Kwa nini kamati kuu tusivunje vunje hivi, kuwe na kamati kuu ndogo, kwamba hawa watakuwa wanafanya tathmini ya uchaguzi, watakuwa na kiongozi wao, hawa watakuwa wanafanya tathmini, hii itakuwa ni kamati kuu ndogo ya mambo ya kutafuta wagombea, hawa watakuwa na kamati kuu ndogo ya kufanya jambo hili. Watu Mwamba, jambo jema hili. Akaunda kamati kuu ndogo ya kamati kuu ya mambo ya fedha haya. Huko ndo akapeleka wazo, jamani, tutumie mzigo. Watu wakubaliana. Na hao wanafahamika, kikundi chake kinafahamika. Yaani watu wake royal wanafahamika. Wako kama watano hivi. Hao ndo wanakaa naye muda wote. Pigo la kwanza la hizi fedha zilitoka milioni 400 kwa mara moja. Baada ya Lissu kushambuliwa, wakachomoa 400 wanakwenda kumtibu Lissu. Fedha tumezipanga za uchaguzi mkuu, wakachomoa 400 watu hao Nairobi. Na hapo anasema, hai, kwa hiyo Kali alikuwa hataki Lissu kwa atibiwe, kwa hiyo angekufa. Acheni mambo yenu hayo. Yaani watu wanatumia maumivu yenu kupiga fedha. Wewe unaumia, mwenzako anapiga mzigo. Nataka ishi milele, aone, ashuhudie mengine, kama atakuwepo hapa au hata huko aliko. Kwa watu wakatoa 400, wakana wanashinda pale Nairobi, wanamtibu Lissu, wanapeana posho, fanya mambo yao. Wanachama wanafurahi, wanasafiri kwenda huko mpaka huko Arusha, mpaka si Nairobi kwa gharama zao, watu wanaponjola hela zetu. Wanamtibu mheshimiwa mgonjwa. Zikatoka. Wakarudi tena wakazimalizia kwenye operation hizi za Chadema ni msingi. Vijana wa Chadema msingi wanajua ambavyo walikuwa wanataabika. Mtu kwa wiki anapewa shilingi 10,000. Mtu anakaa huko mapolini. Sisi wabunge kwenye majimbo yetu kwa asilimia kubwa na wanachama wengine na madiwani tumechangia fedha zetu za mfukoni. Achana ile 500,000, fedha zingine za kwangu. Alafu wao wanasema tumefanya Chadema ni msingi, tumenunua magari. Jamani, unajua kuna vitu, uchaguzi ni tukio mama, ni tukio kuu katika chama cha siasa. Ni tukio mama na tukio kuu. Alafu kuna matukio mengine ya ujenzi wa chama. Yaani kununua magari nini, ni ujenzi wa, yaani kile ambacho hata kama si uchaguzi huko 2030, chama kitanunua gari tu. Lakini kinapokwenda kwenye uchaguzi mkuu lazima kiwe na program maalum ya uchaguzi mkuu. Kwa ile fedha ilikuwa ni ya program maalum ya uchaguzi mkuu, haikuwa fedha ya ujenzi wa chama. Ukiuliza ruzuku inafanya kazi gani? Kwa mwezi wamepewa almost milioni 300 tangu 2015. Hebu jiulizeni mpaka leo ni bilioni ngapi? Hivi tumeshindwa kutumia ruzuku mpaka tuje kudistort huku. Lakini kwa sababu hesabu ni hii, ni watu wa ponjole, ndio hivyo. Na huu ni ukweli, hakuna kuongeza zaidi ya huu. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio hesabu jambo lilivyokwenda. Makato sasa huyu jamaa atoaje? Alafu watu wengi hawajui. Ili pia hawajui. Hivi ni wanachadema wangapi ambao wanajua akaunti mama zote za chama Mwamba ni signatory? Yaani akaunti ya ruzuku ile Mwamba ni signatory wa akaunti. Kuna watu wanne: katibu mkuu, Mwamba mwenyewe na mkurugenzi wa fedha na mtu mwingine tu kwenye bodi ya wadhamini huko. Yaani kuna hapa kuna mtu mwingine juma wanne, pea mbili mbili. Yaani ipo hivi. Mwamba ni mwenyekiti anakaa pale juu. Mwamba huyu huyu ndio anayeteua katibu mkuu wake ambaye pia ni signatory. Alafu Mwamba huyu kwa kukaa na katibu mkuu wanashauriana Kuteua mkurugenzi wa fedha ambaye pia ni signatory, hesabu ya kazi hiyo. Alafu Mwamba naye ni signatory. Na hesabu iko hivi: mwenyekiti, Mwamba pamoja na mkurugenzi wa fedha ndio pea yao. The two wanaweza kusaini wakachukua mzigo. Hivi nataka mimi ni diwani pale, tuna kata pale ina account. Utaratibu wa uruhusu kabisa diwani mtu mwenye influence kuwa one of the signatory, haupo. Utaratibu huo haupo. Hakuna waziri ambaye ni signatory wa akaunti za wizara, hakuna. Hata hakuna akaunti hata moja katika nchi hii ambayo Rais JPM na marais waliopita ni masignatory kwenye hizo akaunti, hakuna. Lakini kwetu huku Mwamba ni signatory. Ndio watu wanasema SACCOS. Kwa hiyo hesabu zote ambazo zinapigwa zile za hela, jamaa ndo anasaini na wenzake, mzigo inatoka. Alafu sisi, yani mimi Lijualikali ambaye nilikuwa jela ninachangia fedha kwenye chama hiki, yani si nimefungwa miezi 6. Nimekaa ndani miezi 3. Kila mwezi nikiwa jela nilikuwa nachangia. Alafu worse enough. Worse enough. Watu wake, watu wa Mwamba hawakuwahi kutoa hata shilingi 100 mpaka leo. Yaani namuuliza Msigwa na timu yake. Na kama wanabisha, tamomba speaker release zile statement za wabunge ambapo tunachangia. Kama speaker ataona inafaa. Kama speaker ataona inafaa na kanuni zinaruhusu. Mimi niko jela nachangia chama hiki. Nimefungwa nachangia. Lakini Msigwa na watu wake hata 100 watoi mpaka leo hawajatoa hata 100. Alafu unataka mimi nikae huko. Yaani mimi nikae huko. Hebu muwe na roho ya huruma jamani. O, tumekutoa mbali. Au kuwa hivi. Hivi niulize, chama ni nini? Chama ni watu. Yaani wakati Chadema kinanitoa mbali na chenyewe kilikuwa wapi? Yaani wakati Chadema kina mimi hapa kinanitoa mbali na chenyewe kilikuwa wapi? Maana mimi nilikuwa mbali na Chadema pia ilikuwa mbali. Kwa hiyo tumepelekana wote. Ila kama Chadema hakikuwa na watu kikatoka nao mbali, ni sawa, ila tumetoka nacho mbali. Kwa hiyo haya ni maneno tu kwamba chama kimekutoa mbali, ulikuwa umepauka. Chama na chenyewe bila watu kinatoka wapi? Ni maneno tu ya kuudhiana na maneno tu ni ya kawaida, ni watu ambao uelewa wao ni mdogo, kwa hiyo unawasamehe. Sasa ukisema haya ndio Esther anakwambia bwana usiseme sana, kuna kesho. Weka kiba maneno kwa sababu kuna vitu kama hivi watu hawajui. For every action there is an equal and opposite reaction. Asisahau. Na kitu nataka nionyeshe hapa. Katika ripoti taarifa ya Baraza Kuu kuhusu utekelezaji wa programu mbalimbali za chama 2014 mpaka 2019, mkutano mkuu wa Dar es Salaam huu wa juzi hapa Mlimani City, wa ripoti ilitoka ya matumizi mbalimbali na manunuzi mbalimbali. One of them kuna matrekta mawili. Matrekta mawili chama ilinunua kwa milioni 290. Sasa story haya matrekta ni kwamba Mwamba na wale watu wake wakatengeneza kamkakati kao eti ka kutengeneza, kuna kitu wanakiita programu ya Chadema Investment. Yaani yo, na hapo jana anawajaza watu hapo.
Chama hiki kiwe na fedha, kijitegemee, kiwe na investment mbalimbali na nini. Kwa hiyo tunaomba jamani tufanye investment na vitu vingi vingi. Akaambiwa sawa, wakaenda kuandika andiko na nini. Akaja akawa anataka kukopa na akapewa. Baadaye kwenye hili jambo la chama investment kuna watu wakamwambia mzee, twende kwanza spidi ndogo ndogo, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, tuna mambo mengi, hebu tuache kwanza mambo mengine, tujipange na uchaguzi. Akaomba basi, naomba mnipe milioni 400 nitawapa riba 600. Wakarumbana, hela ikatoka, akapewa, kwa maana atatoa riba. Alivyopewa akachukua matrekta hayo. Haya matrekta alipochukua, sasa shamba hana la yeye kulima, shamba hana, shamba anapata wapi la yeye kulima? Ifakara. Ifakara. Alipokuja Ifakara akamtafuta bwana mmoja anaitwa Juma Mgosi. Juma Mgosi. Juma Mgosi akaanza kumtafutia mashamba. Kaenda Ziginali, kuna sehemu inaitwa pale Ziginali. Wakakosa, akahangaika, akarudi. Hiyo Ziginali ni kabla ya Ifakara. Akaja Ifakara. Na Ifakara akafikia sehemu moja inaitwa Mwelamba, Mwelamba Inn, New Mwelamba Lodge. Ndio alipokuwa analala pale. Msisahau mimi naishi Ifakara. Pale Ifakara nikapigiwa simu na vijana wa pale. Kuna sehemu inaitwa Mwembe Chadema. Kuna mtu anaitwa James Mbalata. Ni kaka yangu. Na hapo ndipo tawi langu mama la Chadema. Pembeni ndio kuna hiyo roji. Bwana Mwamba yuko hapa. Mwamba nikamtafuta. Kamanda nipo sio ni nini? Nikamwambia okay. Kuna issue gani? Ah, nipo tu. Haya. Akaunganishwa na mtu anaitwa marehemu, Mungu amrehemu, Godfrey Lwena na Mwawala. Alipoenda kule akatafutiwa mashamba na yule marehemu Godfrey Lwena. Wakaenda kupeleka trekta mbili, hizi trekta ambazo leo zimetajwa hapa kwenye vita chama, zikaenda trekta mbili. Wakaenda kulima kwenye eneo ambalo haliruhusiwi kulima, kwenye hifadhi ya bonde ya mto Kilombero. Alipofika huko baadaye akafukuzwa, kwa maana yani serikali ikamtoa. Trekta moja likakimbia, kwa maana likakimbizwa. Lingine mpaka dakika hii ukienda polisi Ifakara kuta hii trekta hii iko pale, hii trekta hii John Deere hii ya rangi ya kijani. Na watu wa Ifakara kama mnabisha, nendeni polisi pale sasa hivi, mtakuta trekta la rangi ya kijani liko pale Ifakara polisi, limekamatwa. Ni trekta lililotokana na ruzuku ya chama hiki, lakini Mwamba akajikopesha. Sasa mpaka leo chama kimepigwa hizi fedha, lakini watu hawasemi ukweli, wanaogopa kusema. Kwa ni waombe wa Tanzania ambao mko Ifakara, Kilombero, mniambie kwamba mbunge wenu mlituma nini mambo kama haya nikiyaona kwenye Chadema basi mimi niache, kwa sababu hiki ni chama imara, ni chama ambacho nyinyi pale Ifakara ndio mnakipenda. Mniambie leo mambo kama haya mimi niweze kuyavumilia.
Na kama wanasema kweli kwamba ili trekta lilikuja Ifakara kufanya kazi ya chama, shamba la chama, naomba wanijibu maswali yangu. Hati ya kumiliki hilo shamba lililoko na Mwawala iko wapi? Kwa sababu huwezi kwenda kulima mpaka uwe na shamba, na shamba lazima liwe la chama. Sasa hiyo hati iko wapi? Na ipo kwa jina la nani? Na kama chama kilikodi kwa mtu, huyo mtu ni nani? Na kama chama kilikodi ama kilinunua, kwa nini kilifanya hivyo kwenye hifadhi ya bonde la mto Kilombero wakijua ni makosa? Je, chama kimewahi kuonekana mahali popote kikilalamika kuhujumiwa kwenye huu mradi kule Ifakara? Yaani Chadema kimewahi kuonekana, jamani, sisi tuna huu mradi wetu lakini tumehujumiwa? Au mwenyewe Mwamba mwenyewe amewahi kukaa sehemu akalalamika, jamani, mimi nina huu mradi wangu kule nimehujumiwa? Lini mmesikia kitu hiki? Na nataka niwaambieni, mnaweza kujifanya kubishabisha. Watu wa Ifakara walimuona Mwamba, ninachosema wanakijua, na kama wanabisha waende Mwembe Chadema, watafute kina James Mbarata, wamtafute Mgosi, kina Kisingo, kina Siso, wote hawa ni watu wa Ifakara, wanajua kweli na Mwamba walimuona. Mnaweza mkabishabisha huku, lakini kule hamtuambii kitu, sababu tulimuona, tulishuhudia. Hivi wanachama wanajua kuhusu ruzuku hii kupotea? Nani anajua? No one knows. Kamati kuu na kamati ndogo. Kwa hiyo nimeongea vitu vingi kwa hatua ya sasa. Kwa hatua ya sasa nitamalizia kidogo kwenye issue ya corona. Kwenye issue, sababu mtifuano huu kwa kiasi kikubwa umetokana na bungeni na hoja ya corona. Nataka niseme, hebu Watanzania tuulizane. Sisi tulisema lazima twende bungeni kwa sababu hakuna hoja ya kususia bunge. Hoja msingi hakuna. Na kwa sababu pia hoja haikuwa shirikishi. Tukaambiwa lazima muende. Tukasema hapana, no, no, no. Lazima twende. Mimi nikaenda. Msimamo wa chama changu ni kwamba tuwe na lockdown ili kupambana na corona. Nataka niwaambie watu wa Ifakara, watu wa Kilombero na Tanzania, hebu tujiulize. Hivi ni kweli kwa mazingira yetu ya Tanzania tukiwa sober kabisa, kwa mfano tu pale Ifakara tuweke lockdown kwamba watu wafanya biashara kutoka Dar es Salaam wasiende Ifakara kununua mchele, kununua mpunga, na watu wa Ifakara wanafanya kazi ya kilimo kwa asilimia kubwa ni biashara, interaction kati ya mikoa hii yote kwenda Ifakara ndio wao wanaishi, wanalima ili wauze. Kama hakuna wauzaji wanaokuja Ifakara, Ifakara imefungwa, hivyo wataishije? Pale sokoni Ifakara, soko kuu la Ifakara, watu wote wale tuambie jamani, haya kuanzia leo biashara tufunge kwa sababu corona, hivyo wataishije? Yaani watu wa Kilombero mtaka kuniambia mimi mbunge wenu ndo wazo langu ile kwamba au ningekuja kuwauliza eti Kilombero tufanye lockdown au tusifanye, mngenipige mawe. Na huu ni ukweli. Ili pia tulikataa. Hii sio approach nzuri kwa uchumi wetu sisi, hii ni tatizo. Mimi watu wangu kule unawezaje kuambia tufanye lockdown? Yaani mimi naanzaje? Watu wanataka waende shambani kung'olea mpunga, waende kuvuna, unaambia kaeni ndani, mtoke nje kuna corona. Kweli? Yaani leo mimi nihukumiwe kwa sababu hii? Alafu hem tuulize. Hivi maana watu wanampiga Mheshimiwa Rais. Oh, hapendi watu, sio nini, tunaona shida. Hivi kweli Rais Magufuli afanye maamuzi ambayo yataua Tanzania, kama kule Italy, kama sijui China, Wuhan huko kabisa. Yaani rais wa nchi aliye hapa kwa katiba ya nchi, Kulinda wananchi wake, eti afanye maamuzi ambayo watu watakufa 700, 800 kwa siku, 900, 1000 wafe. Rais wa nchi. Yaani sasa hivi Rais Magufuli hiyo inamsaidieje? Hebu mniambie. Yaani anapata faida gani? Yeye kama rais wa nchi, yani hiyo anasikia raha gani kuona watu wanakufa hivyo kwa huo wingi? Yaani mpaka aamue kitu ambacho system nzima ya nchi, usalama, sio majeshi, sio polisi, wataalamu wote. Sijaona mimi mtu pale mheshimiwa akasema jamani, tunaona corona hii na msongamano wa watu, naomba mimi haya maduka niyafunge. Sijaona mpaka dakika hii, sijaona. Watu wana mahoteli mjini hapa, sijaona akafunga hoteli kwa sababu ya corona, sijaona. Kwa hiyo sisi maskini tukae ndani, ila wao ofisi zao hawafungi. Sasa kama hawafungi ofisi zao, nani anakwenda kuhudumiwa kama sio sisi? Usanii tu. Hakuna namna yeyote ambayo Rais Magufuli atapata faida yeyote akiona watu wanakufa kwa sababu ya corona. Hakuna. Na kwa sababu hiyo hawezi kufanya maamuzi anayoona kabisa watu wanakwenda kufa. Hawezi. Tuache propaganda za kijinga hivi. Na hii ni tabia. Ni tabia. Hivi mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Msigwa anaomba radhi leo kwamba jamani, mzee Kinana nisamee, nilidanganya watu kwamba yeye ni mwizi. Na watu wote wanamwamini yeye ndiye mtu. Yaani mtu tena kaongea bungeni. Sehemu ambayo unaapa kuongea ukweli. Unaapa kuongea ukweli. Kaongea mzee Kinana mwizi. Leo anaomba msamaha. Tena anasema ametumia neno gumu sana. Alifanya vile kwa sababu za kisiasa na kizandiki. Alisema uongo kwa sababu za kisiasa na kizandiki. Kwa hiyo kwenye kusema kwake huwa anaongea kwa sababu za kisiasa na kizandiki. Siasa hiyo ili nani msaidie? Yeye na chama chake. Against nani? CCM na chama na serikali yao. Hesabu ndogo. Haihitaji hata mtu asome darasa, sio awe na elimu kubwa, ndogo tu. Sasa mimi leo na huyo sasa ndio mjumbe wa kamati kuu, kamati ndogo. Ndio anakaa na Mwamba. Alafu mimi nibaki chama hiki. Niwaombe sana Tanzania. Niwaombe sana Watanzania. Niwaombe sana Watanzania nchi nzima. Tuweni makini sana na hawa watu walaghai. Tuweni makini sana. Tuweni makini sana. Hii nchi inatakiwa iende mbele. Nchi inatakiwa isonge. Tutakaoifanya nchi isonge ni sisi. Mzee Slaa kaondoka chama hiki kwa maumivu makubwa sana. Hesabu ndogo tu. Yaani Mwamba kakaa pale. Kaona mzee Lowassa hii watu Lowassa. Kimwangalia Slaa. Slaa mpopo kama vile sio wa mzee. Na kwenda na nani? Na Lowassa. Kwa sababu gani? Anajua kuna mikula mingi itapigwa pale kwa Lowassa. Kura ziko nyingi za Lowassa, ruzuku itajaa. Ruzuku ikijaa, yeye ndio signatory. Hesabu imeisha. Hesabu mwisho. Kwa hiyo mzee Slaa akaambia wewe nenda bwana wewe. Sisi tuna hesabu zetu hapa. Mzee wangu fanya kazi huko ulipo. Wewe ndio ulitulea sisi. Sisi ndio ulitulea. Na unanijua. Ndio Slaa anajua kuna mtu anaitwa Lijualikali. Anajua. Na Chadema wasisahau. Chadema wasifanyaje? Wasisahau kabisa. Mimi nilishinda kura ya maoni. Nilishinda kura ya maoni. Kamati kuu ikanikata jina langu. Na jina lilikatwa Naambiwa huyu bwana ana misimamo mikali, hatutamuweza. Ndio msingi ulikuwa ni huo. Yaani mimi nilishinda kura maoni, niliwashinda wagombea wote wa chama cha CHADEMA pale. Walikuwa 7. Kura zao hata nusu yangu haifiki. Wazee wa fitna wakakaa wakasema, huyu bwana jina huyu mzee hatutamudu huyu. Huyu mkatili. Jina likakatwa. Baadaye wananchi wa Ifakara wanakumbuka walivyolazimisha mimi hapa kuwa mgombea. Wanakumbuka wasisahau. Bila wao kulazimisha mimi kuwa mgombea, nisingekuwa mbunge leo. Mimi leo ukiniambia nipime kati ya chama hiki na watu wa Kilombero, kama kuna maslahi ya chama changu na watu wa Kilombero, naangalia maslahi ya watu wa Kilombero kwanza. Kwa sababu bila wao kugoma mimi nisingekuwa mbunge. Hesabu ndogo tu, mbona hiyo? Kama wanabisha watu wa Ifakara, mnabisha kwamba ninyi hamkugoma chama cha CHADEMA, mimi jina kunikata, mseme kama mliweza kukigomea chama hiki, tukigomee tena. Kwa ndugu zangu, mimi niseme niombe Tanzania, I'm so clean. Nimesema ya kusema leo, nafikiri kwa sasa natosha. Niwaombe tushirikiane na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wa chama tuweze kutengeneza nchi yetu. Ingawa pia watu wanasema, oh, kwa nini mnamsema sema tu Mbowe peke yake? Mbona kwenye serikali anasema bunge ndani, nani ambaye hajui? Sasa huyo pia si ni mfano kabisa. Inawezekana akawa ni kwa hiari yake, lakini huwezi jua. Kwa hiyo haya mambo kina mama umesema, mimi najua yapo. Swali lingine?
Labda nitaka kuongezea kidogo hapo, kwa sababu kuna watu wamechelewa, kwa naomba labda ungewapa tena, ungetamka tena kwamba umehamia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuna watu.
Sijahamia Chama cha Mapinduzi. Nimeomba kuhamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kikiona mimi, hata kama ikiona sifai, CHADEMA sirudi. Ndicho ambacho nimesema. Yaani nasema kwa sababu na wewe huko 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 na wewe ufai sababu una msimamo mkali. Naambia sawa wazee. Naenda kulima tangu mpunga Ifakara. Mbona nitaishi tu. Mbona nitaishi tu. Mbona nitaishi tu. Mbona.